Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Azam inasema hivi: wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa kimataifa wa Rwanda Ali Niyonzima kwa mkataba wa miaka miwili. Tukumbuke Niyonzima alikuwa akichezea Rayon Sports ya Rwanda. Usajili wake ni sehemu ya mapendekezo ya benchi la ufundi la Azam FC chini ya kocha mkuu Aristica Cioaba. Kiungo huyo nyota mwenye umbo kubwa amesaini mkataba leo Jumamosi mbele ya ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin maarufu Popat. Niyonzima ambaye yumo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda Amavubi anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Azam FC kwa ajili ya msimu ujao. Usajili wa kwanza ulikuwa ni wa kiungo Awesu Awesu kwa usajili huru akitokea Kagera Sugar. Tukumbuke wachezaji hawa wote wawili ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Azam FC, anamzungumzia Awesu Awesu pia na Ali Niyonzima. Kulikuwa na tetesi hizo kwamba hawa wachezaji wanatakiwa na klabu ya soka ya Yanga. Leo tumemsikia Ali Niyonzima akiwa amesajiliwa na Azam FC, pia Awesu Awesu jana walimtambulisha kupitia ukurasa wao wa Instagram. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.